Of course kitu ambacho labda watu hawakijui kwenye Mi Alma, kitu ambacho watu hawakijui ndio video ya kwanza ambayo ina vixen mweusi kuliko video yangu yoyote. Yeah, video zangu zote mimi zina nani? Zina vixen weupe. So hii ndio ya kwanza ina vixen mweusi. Na nafikiri hicho kitu labda walikuwa hawajui kwenye hiyo Mi Alma. Lakini pia kitu kingine ni nini? Jamani, vitu vingi. Okay, ilikuwa inatakiwa iwe na kolabo Mi Alma, lakini msanii mwisho wa siku akazingua kidogo. Kwa hiyo nikaamua kuua mwenyewe kwa sababu mi huwa naua sana mwenyewe pia. Nikiona unanizingua naua. Na hiyo ndio sababu mi sifanyi kolabo mara nyingi. Watu wengi huwa wananiuliza, bana wewe mbona kolabo nini? Mi sipendi usumbufu. Mimi nikikuomba au labda tukipanga kufanya kitu, kama nikiona muda wangu wa kufanya kitu umepita, mimi I do it by myself kwa sababu ninao uwezo wa kufanya hicho kitu. Yeah.
Sawa, alikuwa ni msanii wa kurap au kuimba?
Wa kuimba.
Nani huyo?
Siwezi kumtaja. Ni ngumu sana kumtaja.
Hiyo wewe inakukata kiasi gani hivyo kama hivyo unakuwa na mipango yani mtu
Inakata vibaya mno. Alafu ni kama mtu unamheshimu, mtu umemsupport au labda mtu yani kwa namna yoyote iwe unamheshimu, iwe unamsupport, iwe hujawahi kumsupport, kama mkikubaliana kufanya kitu alafu baadaye yeye afanye hicho kitu, kiukweli kinaumiza sana. Yani huwa kinakata sana. Na ndio maana mimi mara nyingi nitakwambia ukweli, ngoma zangu nyingi niko peke yangu. Kwa sababu yani unajua wasanii, mimi nisikudanganya, yani wasanii ni sijui yani tupoje yani, si unanielewa? Kwa sababu hiyo hata mimi huwa inanikuta, lakini huwa naishinda. Unajua ukivaa usanii kuna roho fulani, kuna liroho fulani linakuwepo, liroho fulani yani ukiingia yani ni kama chumba ambacho kina kiza, alafu kuna madudududu yanawaka waka yani sijui yana, lakini kwa mbali madubwana sijui manini. Hiyo ndio roho ya kisanii huwaga inakuwepo. Kwa kuna wakati kuna mtu unaweza ukamfanyia kitu kwa sababu ndogo sana. Si unanielewa? Ni mtu anataka collab na wewe au nini, yani unaona si unanielewa? Kwa hiyo hiyo roho ikiondoka nafikiri utafanikiwa zaidi.
Spotlight.